Manesi, tuna walimu. Hiyo ndio nafasi yetu ya kuwazungumzia. Tusijikite sana wa Mang'ati, wa Mang'ati, sijui nani. Yako maeneo mengine natakiwa tuseme. Yako matatizo mengine ya wajane wamefiwa na waume zao, lakini wanatembea kutafuta haki yao na mafaili yao bila kujua haki yao wanaipata vipi. Na vibaya zaidi, maeneo mengine tunakuta na CCM ndo analalamika. Anakuja mjumbe mwana CCM baada ya kueleza nini CCM mpya, sasa mtu anaona na sisi wajane tupo. Sasa yeye mwana CCM anaona mjane sio mtu wa kumsaidia, unataka kufanya kazi gani? Katafute kazi nyingine ya kufanya. CCM oye! Kwa hiyo kipekee makundi hayo lazima tuyaseme. Iko shida sana, maeneo mengine ni hatari. Mtu anakuambia mimi nimeachwa na mume na watoto 11, nahangaikia kiwanja changu, shamba langu. Mzee alitoa kidogo akachukua shule, kimebakia kidogo na kihangaikia huu mwaka wa 10. Lakini tulisuluhisha na hatimaye mambo mengine yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ndio CCM mpya na si vinginevyo. Lazima tuwazungumzie makundi yote yenye matatizo yao. Chukueni mfano Mheshimiwa Rais, hana kitu anachokiacha kukisema. Na huo ndio uongozi. Vinginevyo tunakwenda kwenye uchaguzi kumtafuta mwenyekiti wa kitongoji na kijiji. Ukiona hayo huyawezi, usije pale kuchukua fomu. Nenda huko huko Chadema. Vipi? Sawa. Kwa sababu si dhamira yetu sio tu kutawala. Kutawala tunatawala. Somalia pia inatawaliwa. Kongo inatawaliwa, lakini maendeleo hamna. Shida hapa ni maendeleo. Na kazi kubwa sisi ni kumkomboa Mtanzania. Sisi wazee wetu waasisi wa chama wamegombania uhuru, wakatujengea uwezo wa kujitawala. Sisi CCM, Chama cha Mapinduzi, jukumu letu ni ukombozi wa nchi yetu kiuchumi na watu wake. Sasa kila kiongozi ajue hilo. Ni ukombozi tu wa nchi yetu kiuchumi na watu wake. Sasa jipime mwenyekiti wa kitongoji, unataka kuchukua fomu. Jipime mwenyekiti wa kijiji, unataka kuchukua fomu. Angalia mazingira ya watu wako. Haya mambo haya, hizi kero zilivyo, naweza nikazitatua? Si hataki maneno maneno hapa sasa hivi. Magufuli hataki kabisa. CCM oye. Tumeelewana hapo eh? Ndugu mwenyekiti, kuna daftari la kazi hili linaishia vitongojini. Tulichangamkie, lina faida nyingi. Kwanza ulinzi, lakini pili kujua nguvu kazi. Lazima tulichangamkie. Lakini kipekee daftari la kupiga kura. Daftari la kupiga kura, tukilemaa pale, safari yetu tumeanza na mguu wa kushoto. Tumepigwa asubuhi. Nadhani hii mmelizungumza. Lakini kipekee tuhamasishe vijana wakajiandikishe. Vijana wengi wamezaliwa 2000. Hata nani Kikwete anamuona mwisho mwisho, ukimwambia Mkapa hamjui, ukimwambia Mwinyi ndo kabisa, Nyerere ndo anaona kama unamletea sijui jambo gani. Lakini ndio wale kopo wengi wanataka kupiga kura. Kwa hiyo hao kidogo tu ukiwadanganya kwamba mama Magindu haikuwepo hivi, kulikuwa kuna magorofa sisema wamevunja ndo tunaanza kujenga upya hizi nyumba. Wanaamini. CCM oye. Uongo? Kweli. Mtoto wa mwaka 2000 afikia akiambiwa Magindu haikuwepo hivi, tulikuwa tunakaa kwenye magorofa AC, lakini hawa wa kijani hao. Magorofa yetu yote wameyavunja hapa Magindu. Kwa hiyo kipekee tuhamasishe, lakini kipekee tuhamasishe pia kugombea. Lazima viongozi wawe vijana sasa hivi. Wazee tubaki jamani, tushauri, maana tunataka tukimbie. Mambo ni mengi, muda ni kwa hiyo lazima tuwe na vijana kwenye chama na serikali. Tuache mizengo. Tumepigwa maeneo mengine kwa sababu ya kudharau vijana. Wakaenda upande wa pili anakuwa mgombea. Huku kwetu milolongo chungu mzima. Na kama tena umemheshimu sana lazima akutane na mailizi hapo mlangoni chama na kadhalika. CCM oye. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi vijana kipekee kabisa. Na huu mfano anao Mheshimiwa Rais, serikali yake na waziri, kuanzia watendaji, makatibu tarafa na kadhalika, madasi, madc, karibia asilimia.